Mkutano pale Nakuru Town West, huyu mjumbe ya huko anaitwa Arama akapanga wakora wakapiga gari zetu mawe. Mimi nataka niseme Arama, hapana jificha kwa Jubilee. Wewe ni mtu ya Kasongo, ndio unapiga gari mawe. Wewe ni mtu ya Kasongo. Harambee! Harambee! Huyu Arama aende asiende? Iko hadi ya Town West hapa, iko hadi ya Nakuru Town West. Huyu Arama asipewe kura hata moja, ni mtu ya Kasongo. Harambee! Na mimi nasema iko wajumbe wengi sana wanajificha kwa vyama ya United Opposition. Huyu Arama anajificha kwa Jubilee, anajificha kwa Matiang'i, lakini si mtu ya Jubilee, si mtu ya Matiang'i, ni mtu ya Kasongo. Kwa sababu ukiona mtu anapiga msafara ya Riggy G mawe, huyo ni mtu ya Kasongo. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Arama aende, aende? Harambee! Harambee! Nakuru hey! Wacha kusukumana hapo. Nakuru hey! Huyu gavana anaitwa Susan Kihika ni mtu ya Kasongo, akiwa na bwana yake wameiba hospitali ya Nakuru War Memorial. Ni mwizi si mwizi? Kihika ni mwizi si mwizi? Yeye na bwana yake wamechukua kandarasi yote ya County Government of Nakuru. Hakuna mfanyibiashara wowote wa Nakuru anafanya biashara na county government. Susan Kihika na bwana yake ndio wanafanya hiyo kazi. Tena huyu Susan mtu ya Kasongo ni msaliti wa jamii yetu, ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Susan Kihika ni one term, si one term? Wangapi wanasema Susan Kihika aende, aende? Harambee! Mtu anaitwa Gikaria alikuwa watu wawili akanajisi akina mama. Huyu Gikaria, wangapi wanasema Gikaria aende, aende? Chelule, Mama County, ni msaliti wa watu ya Nakuru. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Liza Chelule aende, aende? Kwa hivyo mimi natangaza hapa Nakuru Operation Fagia, na kabla kufagia, huyu mtu naitwa Lee Kinyanjui ni mtu ya Kasongo, ni waziri wa Kasongo, wanakula na Kasongo, wanatuhangaisha pamoja na Kasongo. Ati anafikiria ni mwerevu sana, ati atakaa hapo kwa Kasongo, ati dakika ya mwisho ati atoke akuje Nakuru, ati mumchague gavana. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Wangapi wanasema Lee Kinyanjui ni msaliti, ni msaliti? Harambee! Sisi tulienda hasara, tulipata shida kwa kuenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tulipofika kwa mto tukaambiwa tushuke. Sisi tumejipanga na gari yetu ya kisiasa kuchunga interest zetu, chama chetu watu ya DCP. Harambee! Nikiwa hapa Nakuru, nimetembea Naivasha, nimetembea Gilgil, niko hapa Nakuru East, kesho niko Njoro, niende Molo, niende Rongai, ya kwamba Nakuru iko na 1.1 million votes. Mkikubali kuniunga mkono, nitakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mtaniunga mkono? Wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Harambee! Nataka kutangaza Operation Fagia ya Kasongo na watu wake Wasaliti wa jamii yetu. Nikisema harambee, munasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, Susan Kihika, David Gikaria, Liza Chelule, Tokonia, wasaliti, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi anasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Harambee! Harambee! Ati alikuwa anatuma ati Soprano ati agawanye mlima, inawezekana? Tena hii Soprano ni bure, hata sauti ya kugawanya mlima hana. Ni noma, si noma? Ni Soprano, si Soprano? Tugawanye mlima. Harambee! Ni bure, si bure? Ni bonoko. Kwa hivyo tunasema Kasongo na watu yake waende nyumbani. Tumekubaliana? Wangapi wanasema Kasongo na watu wake waende nyumbani? Mimi sasa nataka kupea kijana wangu anisaidie kuendesha hii mkutano. Kijana wetu, shujaa wangu, shujaa wetu, Gitungati, seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu, aendeshe mkutano.
Nakuru oye! Nakuru oye! Hebu niombe wenye mabango, tafadhali tuweke chini ndio tuone sawa sawa. Kama umeshika mabango tuweke chini. Wewe umeshika hii tuweke chini. Wewe umeshika ile tuweke chini. Weka hii chini ndio tuonane. Nataka nionane na watu ya Nakuru vizuri. Wewe mwenye umeshika tuweke chini kidogo. Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru harambee! Hebu mtu ya vuvuzela usipera. Nataka nikisema harambee, kwa sababu ya wale watu ambao wametupiga mawe leo, nataka unaweka kidole harambee! Nakuru, Nakuru harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Sisi tumetembea Kenya mzima na tumeenda huko Mombasa, wamesema one term. Tumeenda huko kwa Wabaluhya, wamesema one term. Tulikuwa huko Mombasa, wakasema one term. Juzi tulikuwa Narok, wamesema one term. Leo tumetoka Nairobi, wamesema one term. Hapa Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Wacha nione watu Rift Valley wanasema one term, one term, one term. Nakuru oye! Walisema Riggy G hatafika Nakuru, hapa ni wapi? Walisema hatafika Nakuru, hapa ni wapi? Walisema Riggy G hatafika, hapa ni wapi? Amefika hajafika? Huyo Arama mwenye alikuwa anaturushia mawe, kama yeye ni mwanaume, si arushe hapa? Si arushe hapa? Si arushe hapa? Si arushe hapa? Yeye ni mtu mwoga sana, kwa sababu alikuwa anatungojea kwa barabara. Lakini mimi nataka niwashukuru watu wa Nakuru, kwa sababu watu wa Nakuru mmesimama sawa sawa. Wale ambao hawanijui, mimi ndio John Methu, seneta wa Nyandarua. Nakuru oye! Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Nakuru anyolewe asinyolewe? Wacha nione watu wanasema anyolewe, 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 anyolewe.
Wacha niona tunasema asinyole, asinyole, asinyole. Nakuru oye! Mimi nataka niseme maneno mawili na niseme kwa haraka sana. Kwanza, watu wa Nakuru niwashukuru sana. Siku ile juzi tulikuwa na shida, tulikuwa na kura pale Ol Kalou, naambiwa iko watu ya hapa kwenu wakiongozwa na mbunge yenu mtu anaitwa Gikaria, alikuwa analeta watu huko na huko kwetu Ol Kalou, na sisi tukaangalia Gikaria kwa macho, tukamwangalia Gikaria, tukamwangalia, tukamwangalia, tukaona ndio Gikaria, tukashika yeye, tukakalia yeye. Gikaria akario sikario, akario sikario, akario sikario. Jambo ya pili, Nakuru oye! Jambo ya pili, nimeona mtu anaitwa William Ruto, tumesukuma yeye, tumefikisha yeye kona. Leo jana nilimwona analia kwa Eldoret akiongea yamune kole hii munisaidie kuchukua kura, kwa sababu Rigathi Gachagua ameshika yeye mahali fulani, ameshika hajashika, ameshika hajashika, afinye asifinye, afinye asifinye, afinye asifinye. Wacha ni watu wanasema afinye, afinye, afinye. Unajua William Ruto alifukuza huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua, akifikiria akifukuza Rigathi Gachagua amemmaliza. Sasa yeye analia kwa sababu alikuwa anajifanya mjanja. Sasa yeye mwenyewe analia tu na kusaga meno kwa sababu mambo yake imefika mwisho. Yeye alikuwa anajifanya mjanja ati atafukuza Rigathi Gachagua. Sasa wewe William Ruto, kamera William Ruto ni gani? Ndio hii hapa. Wewe William Ruto, wewe, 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 ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo, tutamfukuza Kasongo, Kasongo. Sasa wewe William Ruto, wewe, na unajua tulikuwa na wewe Ol Kalou, nikakuangalia kwa macho, nikaona ndio huyu Kasongo, nikamwangalia kwa macho, mimi John Methu nikamwangalia, nikaona ndio huyu Kasongo, nikamwambia wewe Kasongo, wewe ninakuheshimu lakini, ninakuheshimu lakini, Nakuru tunamheshimu lakini. Sasa wewe nilikuwa na unalia kione kione ũranyamarĩka nĩ mwĩra ngoro o ũrĩa. Na kwa sababu Kasongo hajui Kikuyu, nimwimbia na Kiingereza, ndimũina na Gĩthũngũ. See, see, the way you are suffering, it is the of the heart that he never reach. Kasongo anyamareke asinyamareke? Niki amesema Nakuru hii iko watu milioni 1. Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha ni watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua. Riggy G anatosha, hatoshi?